Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante. Mambo vipi mwanamichezo, karibu sana tuweze kukuangazia habari za michezo na burudani ambazo zimeweza kujiri kunako kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali ya hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Machi 19 ya mwaka 2023. Karibu sana tuweze kukuangazia habari zote ambazo zimeweza kupewa kipaumbele na kukorezwa wino kunako kurasa za magazeti ya michezo kutokea hapa nyumbani Tanzania. Nikukumbushe kama ndo mara yako ya kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ili kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote za kimichezo ambazo tunakuwa tukiziweka kunako channel hii. Na moja kwa moja tuanze urukuzi wa kurasa za michezo kutoka magazeti mbalimbali ya michezo kutokea hapa nyumbani Tanzania, kwa kuanza kuliangazia gazeti la Mwanaspoti, wao kikwambia kata kiu ya michezo na burudani, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanaspoti siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikiwaonyesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa kunako kilele cha furaha, lakini pia ni katika ushindi ambapo waliupata hapo jana goli 7-0 dhidi ya Horoya FC ambapo wameweza kutinga robo fainali ya michezo ya klabu bingwa barani Afrika kibabe. Na habari hii inasema gari limewaka, unyama ni mwingi, Simba yatinga robo fainali, Chama aweka rekodi kafu. Ni katika ukurasa wa tatu wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ni katika ushindi wa hapo jana ambako wekundu wa Msimbazi Simba ameweza kuibamiza Horoya FC katika mchezo wa kufuzu robo fainali ambako Simba ameweza kufuzu robo fainali kibabe mara baada ya Chama kuingia kambani mara tatu, lakini pia Sadio Kanouté akifunga goli pasipo kumsahau Jean Baleke ambaye naye aliweza kulipia magoli. Simba wameweza kuiheshimisha Tanzania. Simba wameweza kuibuka na shilingi milioni 35 kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa ile zawadi yake ambayo anaitoa kwa kila goli moja milioni 5. Ukizingatia Simba wameweza kufunga magoli saba, basi wameweza kuibuka na ushindi wa goli saba ambazo ni sawa na shilingi milioni 35 za Kitanzania. Mpaka sasa hivi Simba katika msimamo wa kundi D wanashika nafasi ya pili ambapo moja kwa moja wanaungana na Raja Casablanca kuweza kutinga hatua ya robo fainali kunako michuano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Na tukiachana na habari hiyo kunako gazeti la Mwanaspoti, sasa tuweze kuangazia habari nyingine ambako inasema mtajua hamjui, mastaa wa Young Africans wa hapa kwenda kutoa dozi kwa US Monastir leo katika uwanja wa Mkapa ambako nao wanatafuta tiketi ya kuweza kutinga kunako hatua ya robo fainali ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ukizingatia mchezo wa leo ni mchezo mgumu sana japo Tanzania, lakini pia wananchi wote wa Tanzania tunaombea Young Africans waweze kutinga kunako hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika kama ambavyo ameweza kufanya Simba, basi dua zetu nazo leo tunaziombea na kuzielekeza kwa kikosi cha Young Africans ili kuweza kuipeperusha vyema bendera ya Tanzania. Manula wa Simba awafunika tuzo, Manula wa Simba awafunika tuzo. Katika ukurasa wa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Azam FC hakuna kulala ni kivipi? Katika ukurasa 21 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanaspoti, sasa tuweze kuangazia habari za michezo kutoka gazeti la Wamachinga Sport katika ukurasa wa mwisho wa habari za michezo na burudani. Na kunako gazeti hili limeweza kupambwa na Habari picha ambayo inamuonyesha Clatous Chota Chama, mfungaji wa hat-trick ya hapo jana, lakini pia yupo Pape Ousmane Sakho, mchezaji wa timu ya taifa ambaye ameweza kujeruhiwa kunako kikosi cha timu ya taifa ya Senegal, lakini pia yupo Mzamiru Yassin kiungo punda, mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania ambaye ameweza kuitwa kunako kikosi cha timu ya taifa. Na habari hii inasema Simba yatinga robo fainali kuwa kishindo, yaifunga Horoya FC goli 7-0 kunako dimba la Mkapa. Kamata gazeti la Wamachinga Sport katika ukurasa wa 14 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba hapo jana ameweza kuibuka na ushindi wa goli 7-0 dhidi ya Horoya FC, Chama akiweza kutupia hat-trick kunako michuano hiyo. Na ikumbukwe wiki iliyopita Clatous Chota Chama aliweza kuibuka mchezaji bora wa wiki wa kikosi cha michuano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Leo hii anaibuka mchezaji ambaye ameweza kufunga hat-trick kunako michuano hii ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Na habari nyingine kunako gazeti hili inasema Young Africans kuikaribisha Monastir kwa Mkapa leo ni katika mchezo wa kuweza kuamua nani anaenda kunako hatua ya robo fainali ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ni Young Africans kutokea Tanzania au ni US Monastir bana. Baada ya dakika 90 za kipenga ndiko ambako tutaenda kujua nani ameweza kuibuka mbabe na kushinda kunako hatua inayofuata ya kombe la klabu shirikisho kunako michuano hiyo. Dr. Msindo Msola arejea kunako ukocha baada ya kuondoka Young Africans. Katika ukurasa wa 14 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na habari hiyo, sasa tuweze kuangazia habari za michezo kutoka gazeti la Habari Leo, ukurasa wa mwisho ambako linaandika taarifa za michezo na burudani. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili inaonyesha wachezaji wa kikosi cha Simba wakiwa wanaanikiza na kushangilia ushindi wa hapo jana, na habari hii inasema Simba kama kawa wameweza kumbamiza mtu 7-0 kwa Mkapa, yatinga robo fainali kibabe, hashikiki. Sasa anaungana na Raja Casablanca kuweza kucheza robo fainali ya michezo na kombe la shirikisho barani Afrika. Ukurasa 21 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Habari Leo linaandika Clara Simbu wafunika tuzo za BMT. Yanga kazi moja tu leo kuweza kufuzu michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika kunako hatua ya robo fainali. Na tukiachana gazeti la Habari Leo, sasa tuweze kuangazia habari za michezo kunako gazeti la Nipashe, gazeti ambalo katika ukurasa wa mwisho huwa linaandika na kudokeza taarifa za michezo na burudani, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili inasema Young Africans Monastir lazima kieleweke kwa Mkapa. Nabi ahidi kuweka rekodi itaandikwa, huku akiwataja Mayele na Msonda katika ukurasa wa 21 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wanawake wafunika tuzo za michezo mwaka 2022 ni katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na huu ndio mwisho wa dukuzi na upembuzi wa kurasa za magazeti kutoka katika michezo.